Nasaye.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Tutasoma Kolosai
Khunasoma sasa Kolosai
3:5-10.
3:5 mpaka 10.
Maisha ya kale na maisha mapya.
Maisha kahale na maisha mala mkasai.
Mungu kuna vitu anataka tuache.
Nasaye ane ebindu byadakhurekhe.
Hizo vitu tunazoacha ni maisha ya kale.
Ebindu byokhakhureke ni maisha kahale.
Vitu ambavyo tulikuwa tunafanya kabla hatujamjua.
Ebindu bikhwakholanga nikhutaokoka.
Vitu ambavyo tulikuwa tunafanya kabla hatujamkiri.
Bindu bikhwakholanga nikhutafukira Nasaye.
Njia ambazo tulikuwa tunapita kama bado tuko kwa giza.
Engira chikhwalondanga chila nikhusili boni bebibi.
Nitasoma mstari wa 5.
Acha osoma mstari kwa 5.
Basi uweni chochote kilicho ndani yenu ambacho ni cha kidunia.
Bati mwite esindu syosi esiri mukati mweng'we esyo musialo.
Sitatangaza na saa
Kila ambacho hakifurahishi Mungu.
mambo ya dunia, mambo ya ulimwengu ambayo hayako karibu na Mungu, ambayo hayakaribiani na Mungu.
Makhuwa komusialo. Makhuwa komusialo muno. Kala kataliambile Nasaye. Hasika karibu yene Nasaye.
Tunayoyafanya utukufu wa Mungu unakuwa mbali na
Kanyala kakholanga mani buamrisi bwa Nasaye buware nafwe.
usherati, uchafu, shauku, tamaa mbaya ya uchu,
Obudamba, obuchafu, shauku, tama etama emanu, obuchu.
ambao ni sawa na kuabudu sanamu.
Eyo irika molama emisimu.
Kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu
Kwa sababu ya makhuwa ako etima lya Nasaye
huwajia wote wanaomuasi.
richire bandu bosi abale ambao wanamkataa.
Kuna dhambi zinazokaa ndani mwetu,
Kuna ebikhulile nebikhole bibi hala mukati mwefwe.
tunajaribu kuziacha lakini ni ngumu.
Khutema khurekhe lakini khasikunyala.
Zingine tunaziacha polepole,
Bindi khuyolekhanga kala kala.
kama ule mtu anayetumia pombe
Kama ula mundu atumikira malwa abola basiri harasa sai pastor.
anakuambia hawezi acha mara moja, lakini inakubali inabidi tukubaliane na yeye.
Lakini khandi biheresya khwenelesa omwelewe ndio.
Anakuambia pombe siwezi acha mara moja,
Khulwa khuba malwa ase harasa safari moja.
nitaacha polepole.
Analekha kala kala.
Usharati.
Lakini budamba.
Mungu apendezwi na usharati.
Nasaye sahera budamba.
Tukue waaminifu katika ndoa zetu, hata wale ambao hawako kwa ndoa, tujaribu kujilinda, tuishi maisha yanayompendeza Mungu, tuishi maisha matakatifu, tuishi maisha ambayo inakaribisha Mungu karibu na sisi,
Khube baaminifu muno chefwe. Ate otali muno wewe. Tema khwerinda. Menya bulamu bulayi Nasaye. Menya bulamu bulayi. Ikhala bulamu ukaribisha Nasaye ambi nawe.
maisha ambayo inaweza kukubali tujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu.
Maisha kanyalokera wajaswe roho mulafu wa Nasaye.
Bwana asifiwe.
Yes.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Tutasoma mstari wa 7.
Anasoma mstari kwa 7.
Wakati mmoja nyinyi pia muliishi kufuatana na mambo hayo
Efwe nyanga echo khwamenya ololana namakhuwa ako.
mlipotawaliwa nayo,
Nga khwali khwatawalwa namakhuwa ako.
lakini sasa mnapaswa kuachana na mambo hayo yote.
Lakini lero nalo khwalekha makhuwa kano kosi.
Mambo gani ambayo Mungu anataka tuachane nayo?
Makhuwa sina ka Nasaye akhurekhe.
Mambo ambayo hayampendezi yanatajwa hapa bado.
Makhuwa kano katamukheresya. Katajwa awo yali awo.
Lakini sasa mnapaswa kuachana na mambo haya yote:
Lakini ifwe khwakhurekhe makhuwa kano kosi.
hasira, tamaa na uovu, kufuru ama maneno yasiyofaa yasitoke kamwe vinywani mwenu.
Etima, etama, ndebuwo. Amakhuwa kata rimalayi katatula mukhano mwefwe.
Mwambiane uongo, kwani nyinyi mumekwisha vua ule utu wa kale pamoja na matendo yenu yote,
Tunaambiana uongo kwa sababu kwamala otula mumakhuwa kala komusialo.
mkavaa utu upya.
Khwaberesebwa omubiri muyaha.
Bwana asifiwe.
Mukama ebasibwe.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Biblia inatuambia mambo ambayo tunafaa tuache,
Ebibilia ibola makhuwa kala kakhakhulekhe.
mambo ambayo tunafaa tuvue ndani mwetu,
Makhuwa kala kakhola khwefwala okatulemo.
mambo ambayo tunafaa tuue ndani mwetu.
Makhuwa kala kakhakhwite mukati mwefwe.
Mstari wa 5 ulisema uweni chochote kilicho ndani yenu ambacho ni cha dunia.
Batu khwite bila bindu byosi ebyo musialo bitulimo.
Mambo ya dunia ni ya gani?
Makhuwa komusialo nakari.
Yote yasiyompendeza Mungu ni ya dunia.
Kala kosi katakheresa Nasaye komusialo.
Yale ambayo ni ya giza ni ya dunia.
Kala kosi komusilima komusialo.
Matendo tunayotenda yasiyopendeza Mungu ni ya dunia,
Makhuwa kakhola katakheresa Nasaye komusialo.
ambayo inatuzuia kupata baraka,
Kala katukhire onyole emikhabi ya Nasaye.
inatuzuia kufunguliwa,
Katukhire kakera sikasika khwafungulwa.
inatuzuia kupona,
Hasikakera mpaka hasikuwona.
inatuzuia kujazwa,
Katukera hasikhwajazwa roho mulafu wa Nasaye.
inazuia utukufu wa Mungu kukaa ndani mwetu.
Ikera mali ka Nasaye sikakekhala mukati mwefwe.
Msiambiane uongo, kwani nyinyi mumekwisha vua ule utu wa kale pamoja na matendo yake yote.
Khutabola ndavacha. Khulwokhuba khwamalomalamo bindu byakhale nebikhole bile bikhwakholanga.
Tunaacha vile mambo yamesemwa, tukisonga kando tunaongeza chumvi
Khulanga makhwa kabore nutulalo njeta amede mukhandrindi.
ama tunapunguza ingine.
Nanapungusa kakhuborere.
Umesikia vile wamesema?
Oburewe nga baborere.
Umesikia vile walikuwa wamekaa?
Oumire obaborerenge.
Walikuwa wanaongea juu yake. Unajuaje walikuwa wanaongea juu yake?
Ewe omanye oti balomalomenge khwewe.
Walipokuwa wanaongea juu yake, wewe ulikuwa unajibu nini?
Ewe nga nibalomalomele babonya bishop nayo nawe besese oborerekhomo.
Ama uliwakataza aje?
Ama ewe nawe bakanisa otye.
Uliwashawishi aje?
Ewe baborerekho otye.
Sema mambo jinsi yalivyokuwa.
Bola makhwa nga lukabere nibabombe sefwala miniskirt ewe bola sotyo.
Tuache mambo ya uongo tuyatoe ndani mwetu.
Khulere makhwa kobubacha katule mukati mwefwe.
Mstari wa 10. Mkavaa utu upya.
Mufwala bulamu buyaha.
Huu unaendelea kurekebishwa na Mungu
Ebwo bwendelea so orekebishwele Nasaye.
muumba wake kadiri ya mfano wake.
Eye eyakhulonga. Kama nga mfano kwaye.
Mungu anaendelea kuturekebisha
Nasaye endelea oturekebisha.
ili tuache mambo yasiyompendeza, turudi katika njia inayofaa, turudi katika msingi.
Ili khurere makhwa katamukheresia. Khukalukhe mungira ya daha. Khukalukhe khumusingi.
Biblia inasema kwamba tunapoacha tunavaa mambo yanayompendeza Mungu.
Ebibilia ibola iti. Kherese Nasaye. Khwefwala mubili kudaisa Nasaye.
Hapo tunasoma Kolosai 3 mstari wa 12.
Aba kusoma Kolosai 3 mstari kwa 12.
Nyinyi ni watu wake Mungu, yeye aliwapenda na kuwateua.
Engwe muli bandu ba Nasaye. Niye atukhela natudola.
Kwa hivyo basi, vaeni moyo wa huruma,
Khuno khubola nano. Mwefwale mwokwesisa.
wema,
Bulayi.
unyenyekevu.
Nende butiifu.
Huruma ni nini?
Esani sina.
Mwenzako anapolala njaa usiseme
Pale muskuli. Otabola bono wange bola ali muskuli.
mwana bamenya sana bamwirusa.
Huyu naye lazima tu anamfukuza kila siku.
Nyingine ndesi mwana bachichange milimo.
Na mama yake na baba wanaenda kazi.
Kwani sende bairanga.
Kwani pesa wanapeleka wapi?
Huwezi jua kwa nini amefukuzwa.
Hasiwa hamanya kula seru hanwe.
Hata pengine amefanya tu kama kosa amefukuzwa.
Pengine ahola kakosa hadidi bamwiru hani.
Kuita mzazi.
Baadaye sasa laga mwibusi.
Wewe ukiona unaona tu ni pesa.
Nana waamena muchumbi.
Pengine ameambiwa rudi nyumbani juu amesema asikii vizuri.
Babori watu pengine akaluka mdala kulo basabura bile.
Lakini wewe ukimuona unaona ni pesa.
Lakini ngo bwana sote wanaanga bandu ba maskini beru hanwe.
Tukue watu wa huruma.
Jeta ba mundu wesisa.
Tuchukue shida za wenzetu kama zetu.
Mukule shida yowaso kama yao.
Tukue watu wema.
Khube bandu balayi.
Tukue wanyenyekevu, wapole
Khube bandu banyenyekevu. Abantu ba bapole.
na uvumilivu.
Nende uvumilia.
Vumilianeni na kusameheana.
Muvumilia sana ndaura herwa.
Iwapo mmoja wenu analo jambo lolote dhidi ya mwenzake,
Batirikane mwenye chalina hakuolonana nange.
mnapaswa kusameheana
Bati kunyala reherwa.
kama Bwana alivyowasamehe nyinyi.
Kama Nyasaye atureherefwe.
Kurehero asio.
Samee mwenzako.
Unajua kuna kitu mwenzako anaweza kuwa amekufanyia,
Khulinde sindu wasyakhukholera lakini akutania khukholera.
lakini yeye hajui kama amekufanyia. Maybe mlikuwa tu kwa maongezi mahali, akajibu, hakujua amekukwaza.
Pengine wale mulomalomanga sa namala ajiba. Khasi amanyire bakwa.
Kama umembeba, akikuja kukusalamia unajifanya hujasikia, ama mdamrudisha na sauti ya chini.
Nali batongingire. Nangende munyerere. Mbona sindiba. Mbona muno.
Yeye hajui ni kwa nini.
Ye ene akutomba sina.
Anapoenda anajiuliza, kwani nimefanyia nini?
Na wao ni yetambo nange horesi.
Kwani fulani kwako sana
Na nani tulikosana amempiga tena akaangalia kando.
muheseresa na jimboko mumoyo.
Alimsalimia kama muno.
Tafadhali ambia dada Judy,
Ewe bora da Judy.
ile siku vile tulikuwa tunaongea, kuna kitu uliongea, lakini sijui nilichukulia kwa ubaya, sikufurahia.
Enyanga la Judy yo. Ngahori kulomaloma. Kule sisi walo maloma. Lakini kutenda bukula bibi. Khasina bura bile Judy. Wala mwenda wabola ndiye.
Urudie umkumbushe,
Namukumbusha unenyanga lwambora mbwendo mamuto ngengoma nabi.
naye aseme mimi sikusema kwa ubaya.
Ne sasa sindamaanisha ndio.
Kumbe mtu amechukua kitu yako
Pengine omundu akule sindu syao khasi akhubira akolisire.
hajakurudishia. No mubono dinani kwani ekolanga mbwebirira.
Nano mbona ukimuona bwana.
Amepata amekataa kukupea.
Lakini leo bona sasa tunanyola hairo khuba.
Mkumbushe, pengine amesahau.
Mubore khule khubanyala bebira khuli binadamu.
Kuna watu wako na Shida ya kusahau.
Khuli na bandu kama ese.
Unaweza fikiria amepuuza, kumbe amesahau.
Onyala opara mbwe njibirire ni kumbe bayeko mbwe.
Unaweza fikiria amekulenga, kumbe amesahau.
Onyala opara mbwe bakhulengere kumba.
Na hata maisha sasa unaweza kutana na mtu ufikiria amekuona amekataa kukusalamia, kumbe hajakuona.
Saa zingine unaweza kuwa unatembea nobona mbo uli okendanga pa mundu nasi ambwene ne kumbe khasi akhubwene.
Unabeba mwenzako unasema mbwe mubitire kwa sani yekholo hata ambwene nisia si ningeureka.
Ati nimepita alafu akaona kwamba hajaniona na mimi pia nikaangalia kando na khonyane nani fwefu uje bureka. Ine.
Vile umemuona mbona hukumsalamia?
Na ngombwene ngalo tahesa.
Wewe unaona alikuona akakulenga.
Ewo bona mbwene na mala khureka.
Pengine akili yake ilikuwa mbali.
Lakini akili ya mu uchumi buno.
Pengine ilikuwa kazini.
Abela ali khumirimeria.
Pengine alikuwa amechelewa mahali.
Wahuenda achelewa bundu.
Pengine ako na mgonjwa.
Pengine ari no mulwaye.
Pengine kuna kitu imemuumiza ndani ya roho.
Pengine ari ndo mwoki bya bilare.
Wewe unaona amekuona lakini hajakuona.
Na obona bati akhubwe.